Ziko changamoto wakati wa utekelezaji. Changamoto ya kwanza ni uwepo wa wachuuzi, na tuombe kwa sababu vyama vipo, hatutamani kuona kama tunaweza kukutana na hii changamoto, wachuuzi wanaanza kununua bila kufuata utaratibu, lakini nadhani watendaji wapo pia na tutaweka utaratibu mzuri. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni kwa kushuka kwa bei, wote tuliona. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni kukosekana kwa wanunuzi kwa baadhi ya minada. Hii ni changamoto ambayo ilitupa shida, lakini tunaamini kwa kuanza mapema tutakwenda kupata wanunuzi. Lakini baadhi ya wanunuzi kuchelewa kutoa mzigo wao, na hili niombe watu wa UKIKU, ila wanunuzi kuchelewa kutoa mzigo wao, hem tukasimamie sheria, maana sheria iko wazi kwamba akikaa siku kadhaa, hata kama mazingira yetu atakuwa ni magumu, astate kueleza kwa nini hataki kutoa mzigo wakati akashanunua.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji nitoe wito kwa wale watu ambao tumewapa kandarasi mbalimbali kuelekea msimu huu wa 2026, kwa maana ya watunza ghala, wasafirishaji, wasambazaji wa vifungashio. Tunaomba kila mmoja atimize wajibu wake. Mwaka jana tulipata wakati fulani changamoto, mwenyekiti, ya vifungashio. Unaenda mbuga pale anakuta na zaidi ya tani 20 za wakulima wamefikisha ufuta wao ghalani, lakini vifungashio hakuna. Ulizunguka sana, ulifanya ziara nyingi sana na kutoa maelekezo kwa chama kikuu cha UKIKU kuhakikisha kwamba vifungashio vinaletwa. Na wakati mwingine kutokana na maelekezo yako na kuchukua hatua, vililetwa vifungashio vingine havina hata sifa na ubora. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasambazaji wa vifungashio, Ulanga sio sehemu ya majaribio. Leteni vifungashio vya kutosha, wakulima wanazalisha na ufuta upo. Mkileta vifungashio vya kubipu, sisi tutawapigia, na hilo jambo hatulitaki. Kwa hiyo tunatoa wito, hivyo vifungashio mlivyosema mnaleta, tulete vifungashio vya kutosha. La pili, watunza ghala. Kuna changamoto hapa kwenye upande pia ya watunza ghala. Mwaka jana wakati tupo tayari kwenye hatua mizigo iko ghalani, kuna mtunza ghala ambaye alipewa kazi mpaka dakika za mwisho alikuwa hana sifa ya kuweza kuwa mtunza ghala, yule mtunza ghala wa Lupiro. Tumepambana kuwasiliana na watu wa bodi ya maghala kuweza kuona namna gani, huku akiwa anawalaumu wale, tumeweza kuunganisha mpaka dakika ya mwisho wameweza kupata kuwa sifa, lakini ametuchelewesha kwa sababu kule Mwaya mzigo ulikuwa tayari umeshaingia ghalani wa kutosha, Lupiro kulikuwa na mzigo ghalani wa kutosha. Wakati mwingine huwezi kufanya mnada Mwaya ukaacha mnada kufanya Lupiro, na wakati wakulima ni wale wale watakuuliza kwa nini Mwaya mzigo umeuzwa, Lupiro haujafanyika.
Tuacheni kushirikiana na watu wajanja wajanja. Wapo watu walikuwa wanakuja kulinajisi zao la ufuta, walikuwa wanaingiza yale makapi yale, mnayafahamu yale walikuwa wanaleta huku kule, wenzetu wanapepeta ufuta wao vizuri, yale makapi walikuwa wanafungasha, wanaleta huku, wanachanganya na ufuta wetu. Tunapokwenda sokoni, ufuta wa Ulanga unaonekana ndio ufuta mchafu kuliko maeneo mengine. Sasa haya mambo na mengi yalikuwa yanafanyika, sisi wenyewe ndio tunashirikiana nao. Kwa hiyo twendeni, tuacheni kushirikiana na watu wajanja wajanja. Mambo ya namna hii tuwatolee taarifa vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, nafikiri na yeye simu yake anapokea muda wote kama hawa jamaa wa benki walivyosema, lakini pia ana watu karibia kila sehemu. Toeni taarifa kwa wakati, watu wa namna hiyo wasije wakanajisi jambo hili kwenye halmashauri yetu.
Vyama vya ushirika AMCOS, as long as kuna mtendaji wa kata hapa na afisa tarafa, ana uwezo wa kudai taarifa yoyote anayohisi ya msingi inayowagusa wananchi na mwape. Sawa sawa. Maghala yako mawili, Mwaya na Lupiro, lakini wakulima wanatoka kote, wakulima wanatoka kote. Kwa maana hiyo, mtusaidie, mkiona maneno yote ya wananchi ni wajibu wenu kuyafanyia kazi. Na kuanzia kikao hiki na mheshimiwa mwenyekiti yuko hapa, hawa watawasaidia kuwapa taarifa ambazo mnazihitaji ili tu kusolve malalamiko ya wananchi wetu. Kwa hiyo kuanzia leo nahisi Itakuwa ni starting point yenyewe kuwa incorporate na huu mfumo.
Tunataka mkulima anufaike, na wale madalali nao wanaoizulumu haki ya mkulima. Ndio maana watendaji nyinyi mkawepo kwenye kikao hiki. Kuna mtu ananunua kwa mkulima wa chini ufuta shilingi 1000, sio 1200, sio. Alafu yeye anaenda kupeleka kwenye AMCOS, anaenda kuchukua shilingi 2400. Nyinyi mko wapi? Nendeni mkasimame imara na hawa watu tuwabaini, tuwachukulie hatua. Tunataka yule muhusika ambaye amelengwa na Mheshimiwa Rais ndiyo anufaike na stakabadhi ghalani. Wakati mwingine analalamika yule mkulima wa chini kwa sababu hapa kati kuna madalali wamejazana wengi kweli kweli. Sasa yale yalokusudiwa na Mheshimiwa Rais kupitia stakabadhi ghalani hatuwezi kuyafikia. Mimi niwaombe sana wadau, kila siku zinapozidi kwenda tunazidi kupata uelewa, tunazidi kutengenezewa uwezo wa kufanya vizuri kwenye jambo hili la stakabadhi ghalani. Sidhani kama kila siku zinapozidi kwenda makosa yatazidi. Matumaini yangu na wenzangu ndio makosa yatapungua. Tuwekeane mikakati mizuri ya msimu huu, tukasimamie zoezi hili, halmashauri ipate mapato, vyama vipate, chama kikuu kipate na mkulima apate. Tumekaa mwaka jana kama hivi, na mwaka huu tumesema tuwahi mapema, tukae tena mapema, tuelekezane. Hatutowafumbia macho na sisitiza tena wale ambao wanataka kutuharibia jambo hili.